Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea michezo ya kimataifa CAF Champions League ambao ni klabu bingwa barani Afrika na CAF Confederation League Cup ambao ni kombe la shirikisho barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa ofisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe, hatimaye wamekutana katika uwanja wa ndege Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Wamekuwa na mengi ya kuzungumza, wote wamezungumzia fakti na kuelekea michezo yao ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini CAF Confederation League Cup. Makubwa ambayo wameyazungumza ni kuhusiana na ule utani wa jadi ambao umeendelea kuwepo kwa kiasi kubwa. Ahmed Ally amekuwa na mambo mengi ambayo amekuwa anazungumza, lakini pia Ally Kamwe na mwenyewe amekuwa na mambo mengi ambayo amezungumza, mazito ambayo amezungumza, lakini kikubwa wamezungumzia maandalizi ya timu yao. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 4 kamili za usiku. Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wanakaribishwa na Al Hilal Omdurman kutokea pale Sudani, nchi ya Mauritania, majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini pia Simba Sports Club siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili za usiku watakuwa away katika nchi ya Angola kuweza kukiwasha na Bravos katika hatua ya makundi kuwania hatua ya kufuzu kwenda robo finali. Watakuwa na kiwasha na Bravos. Lakini pia Simba Ahmed Ally amekuwa na mengi ya kuzungumza kwenye huo mchezo. Pia Ally Kamwe amekuwa na mengi ya kuzungumza, utani umekuwepo, mambo kadha kadha amekuwepo anazungumzwa, lakini stori kubwa ni kuhusiana na ule utani. Ally Kamwe anakuambia kwamba wenyewe wanaenda hatua ya robo finali, lakini pia Ahmed Ally anakuambia kwamba na wenyewe wanaenda hatua ya robo finali. Haya hapa ambayo wameyazungumza katika pande zote mbili, I mean Ahmed Ally lakini na Ally Kamwe.
Mimi nafikiri kila mwana Yanga, kila shabiki wa klabu ya Yanga anafahamu ugumu na umuhimu wa mchezo huu wa Al Hilal Omdurman. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini hatutauchukulia pia kiwepesi. Tunafahamu tunacheza na timu ngumu, timu kinara kwenye kundi letu, lakini ilivyopinduka tu kutoka mzunguko wa kwanza mechi tatu kukamilika kuja mechi tatu za mzunguko wa pili, sisi kama Young Africans tumetaka kupinduka na watu. Ndio maana tumeanza na TP Mazembe, tunakwenda kupinduka na Al Hilal Omdurman, tutapinduka pia na MC Alger atakapokuja Benjamin Mkapa. Sasa tulianza vizuri kwa hesabu zetu kupata pointi 1 na Mazembe, tukapata pointi 3 zikawa 4. Tunakwenda sasa Mauritania kucheza na Al Hilal Omdurman. Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tukipambana, tukishinda, tutakuwa tumeweka karibu zaidi matumaini yetu kwenda robo finali. Kwa hiyo si mechi kwamba ni finali ndio ya qualify, bali ni mechi ambayo yatusogeza sasa kwenye finali yenyewe. Kama ingekuwa ni knockout, hii ni mechi ya nusu finali, alafu finali inakuja kupigwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaichukulia kwa ukubwa wake, kwa umuhimu wake, na tunaamini kwa dua, maombi na sala za mashabiki wetu, wanachama wetu. Tuseme mguu, mkono uliumia, lakini sasa hivi yuko vizuri, anakwenda kupambana alhamdulillah.
Wote mnaondoka muda mmoja. Kuna swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Ah. Bwana vipi bwana? Unajua?
Eti unahojiwa.
Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu kutoka Angola unarudi mesha nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga.
Ah.
Hizo ni ramli kaka.
Eh.
Ali ulisema
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea, ambaye anabaki.
Mimi sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui.
Eh?
Afikiri hajui.
Hiyo sio ramli.
Afikiri hajui huyo.
Hiyo sio ramli.
Anajua?
Hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation huko. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea mbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19.
20.
20 20 hiyo. Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Okay. Itakuwa Jumatatu ya masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi.
Hapana.
Ndio maana tunapata muda wa kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri ile namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Nitakuona pale. Nitakupigia kaka, umeona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali
Mbona unasitisha unawahi mbele?
Saa 1 kwa saa 4.
Nitakupigia ndugu yangu, umeona wa Angola tu. Maana naamini, mimi naamini. Leo narudi nyie
tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Ya akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi.
Ali
Ndio
Check in.
bado kombe la shirikisho.
kitu. Tutacheki ni wote, una haraka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi nyie.
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza. Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Na nifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi amedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stuli.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Badilisha, umeedit.
Ikiwa kama msemaji wa Simba.
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020.
Kasema 2020.
2020.
Bwana ndugu yangu, takia kila la kheri.
Endelea kuhojiwa.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au shamaliza?
Wewe endelea.
Sasa zamu yako unasemaje?